Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo studioni tuko naye Profesa Paul Chepkwony ambaye ni gavana wa kaunti ya Kericho. Hujambo gavana?
Sijambo Subeida.
Nashukuru sana kukuona. Kericho hali iko vipi? Chai bado mnakuza?
Gangari gangari gangari.
Nafurahi sana kukuona. Kwanza kabisa, mbona unaamini uongozi wa wanawake? Nini ambacho ulikiona labda kwa marehemu aliyekuwa naibu gavana wako ndio ukaamua kwamba huu ndio mkondo nataka kulenga katika uongozi wangu?
Kabla sijatoa maono yote Subeida, ningetaka kusema ya kwamba mimi mwenyewe nimeelewa ya kwamba kile mwanaume anaweza kufanya,
Naam. Naam.
mwanamke anaweza kufanya maradufu. Hiyo nimejifunza nikiwa chairman wa agenda katika Council of Governors, ambapo nimekuwa chairman miaka 7.
Naam. Naam, nakusikiza gavana, endelea.
So kulingana na hiyo, vile nilichaguliwa kama gavana wa kwanza wa jimbo la Kericho, nikasema naibu wa gavana atakuwa mwanamke.
Na ilikuwaje? Ilikuwa rahisi wakati ambapo ulitangaza kwamba mgombea mwenza wangu atakuwa mwanamke, ilikuwa rahisi kujiuza na kuuza sera zako ukiwa na mgombea mwenza ambaye alikuwa mwanamke?
Kwanza kabisa Subeida, nichukue fursa hii kusema tukumbuke naibu wangu wa gavana mwenye aliaga dunia. Dakika moja tu alafu niendelee na hiyo swali. 1 minute silence.
Naam.
Amen. Nataka kusema ya kwamba kifo cha naibu wa gavana Susan Kikwai, alikuwa ni naibu mwenye nilifanya kazi na yeye kwa karibu sana, na kifo chake kiliniudhi sana. Nilipata shock. Lakini kurudia swali lako, vile tu nilisema ninachagua mwanamke, watu wengi wa Kericho walikubali, lakini eneo la Kipkelion kulikuwa na moto. Huko ndio watu walisema mwanamke ndio hatukubali. Nikapata shida ya kumchukua, lakini nikasema nitakufa na uamuzi wangu mpaka tuvuke pamoja.
Na haswa ni nini ambacho kilikuwa kinawasababisha wampinge? Ni kwamba hawakuamini kwamba anaweza kuongoza? Ni kwamba ni tamaduni, au tatizo haswa lilikuwa ni nini?
Moja ni tamaduni, kwa vile eti hakuwa ameolewa, kuna mambo ya atoki upande wa Kipkelion, lakini vile ilikuwa ni kwamba wazazi wake walikuwa kule na hata baba yake alikuwa mbunge wa Kipkelion. Ni siasa tu ya kuhakikisha kwamba mwanamke hajapata uongozi, lakini hiyo tulikaa gangari mpaka tukachaguliwa na 84% katika uchaguzi wa kwanza. Uchaguzi wa pili tukachaguliwa na 96.
Na unadhani kuchaguliwa kwenu kulibadilisha dhana ambayo labda wakazi wa Kipkelion walikuwa nayo dhidi ya uongozi wa wanawake? Unaona kwamba mambo yameanza kurudi kuimarika na imani imeanza kurudi katika uongozi wa wanawake?
Muhula wa pili hatukupata shida kwa vile tayari tulikuwa katika serikali, lakini juu ya yote bado uongozi wa wanawake ikubaliwi sana, isipokuwa katika maeneo mengine kama Bomet ambapo wamepata kuchagua gavana, maeneo mengine kama Kirinyaga ambao wamepata kuchagua gavana, lakini wanawake bado wanapata shida sana ya kudhulumiwa.
Na wewe binafsi, kwa sababu hata sasa hivi kujaza lile pengo ambalo liliachwa na marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema, umemchagua bado mwanamke katika mazingira ambayo unasema kwamba bado hayajamkubali mwanamke. Je, wewe binafsi unaona nini ambacho kinastahili kufanywa kubadilisha hali? Kwa sababu sasa hivi Wakenya wanang'ang'ania kuhakikisha kwamba kuna usawa wa jinsia katika uongozi. Je, endapo tamaduni bado zimejikita, ni vipi tunaweza kuimarisha hali na kujikwamua katika hali hii?
Nataka kusema kidogo, Kericho sasa inaanza kubadilika kwa vile vile gavana Susan Kihika aliaga dunia.
Naam.
Watu wa Kipkelion ambapo Susan alitoka waliketi na wakasema ya kwamba wangetaka mwanamke sasa wakati huu ambaye anatoka Kipkelion achukue nafasi yake, na nimefanya hivyo, nimeteua gavana, naibu wa gavana kutoka eneo hilo kulingana na vile watu wamependa.
Na haswa ni nini ambacho unakiangalia kwa hawa viongozi wanawake unapowachagua kufanya nao kazi? Ni misingi gani, ni vigezo gani ambavyo unavifuata na kuvifuatilia katika kuwachagua? Je, ni kwa sababu tu umeambiwa na jamii chagua huyu, au ni nini wewe binafsi unakiona kutoka kwao?
Mimi sichagui mtu kwa vile ni mwanamke ama ni mwanaume, inategemea uwezo wake na utendaji kazi. Hiyo ni ya kwanza. Pili, ninapenda sana kufuata katiba ili kuwe na gender rule, gender balance, ili kukiwa na mwanaume kuwe na mwanamke vile vile.
Na ni vipi unadhani basi tunaweza kubadilisha hali katika jamii? Kwa sababu kuna mmoja hapa anasema kile muhimu ni mwanamke kupata masomo ili watambuliwe katika nafasi ya uongozi. Huyu ni Barako, hajatueleza yuko wapi. Tunaona bado kuna jamii ambazo hazijamkubali mwanamke, japo wanawake wengi wamejitokeza, wamepata kisomo, wengi wanataka kuwania nafasi mbalimbali, lakini unapata jamii bado haiwakubali. Unadhani ni vipi tunaweza kuanzia wapi kubadilisha hali katika jamii? Na mtazamaji, tunaangazia nafasi ya wanawake katika uongozi. Wewe binafsi unadhani ni nini ambacho tunaweza kukifanya ili kuimarisha uongozi wa wanawake katika jamii? Je, wewe binafsi unadhani nini ambacho tunaweza kukiimarisha? Ni vigezo gani ambavyo tunastahili kuzingatia ili kuweza kuimarisha uongozi wa wanawake katika jamii? Endelea kututumia kauli hizo, muda sio kwa mrefu tutakuwa tukizisoma kwa kina hapa studioni. Kuna maswali ambayo yameingia pia kuambatana na hali katika kaunti ya Kericho. Kuna mmoja hapa anauliza, mbona Kericho hakuna maji? Langat Barnaba ukiwa Emurua Dikirr, shabiki wetu mkubwa sana huyu. Anasema kwamba ninaonelea ni heri 50% ya wanawake wawe viongozi nchini. Asante sana kwa ujumbe huo. Tomkin Baraza anasema wanawake wajitokeze kwa wingi na kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi, wasisubiri kuteuliwa tu. Pia kasumba ya taasubi za kiume ambapo watu huamini kuwa kiongozi lazima awe mwanamke itupiliwe mbali. Mwingine anasemaje? Nisome James Bond anasema uongozi wa usawa wa jinsia unaweza kutimizwa katika debe. Haya, asante sana. Richard Supei akiwa Kiserian unasema tuko pamoja, asante sana kwa kutazama. Mwingine anasema hiyo nimeisoma. Congratulations Zubeda, asante sana. Huyu ni Pastor Bernard Lugonzo, nasema asante sana. Na nitakuwa nikisoma kauli zaidi tutakaporudi, tuingie mapumzikoni kisha tutarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.